What's trending this morning?
Yes.
IPOA haijafanya poa.
IPOA haijafanya poa.
Haijafanya poa jamani. Okay, ama tuseme IPOA imefanya poa.
Ehe.
Wewe ndio utajiamulia.
Ndio.
Wacha niwaambie mambo ya Senior Dave sasa isaenda mpaka imefika kwa station kubwa kubwa. Sasa watu ndio watachuajui, watu ndio watachuajui. Mimi hata nikisikia hivyo nasikia ni kama niko na raha bwana. Hata naweza unajua mimi ni Mkisii. Wewe bwana leta hiyo ndizi tukule. Ehe. Ndio hivyo sasa. Njoo hapa tukule ndizi bwana. Unajua wewe hujui Senior Dave.
Hata sijai muona bwana. It's for the first time.
Unafaa nianze kukuambia Senior Dave ndiye nani bwana. Nakuambia, unaona ile story yenye nilikuwa nakuambia jana ya IPOA.
Yeah. Yeah.
Hey, isafika station zingine kubwa kubwa.
Kai.
Isafika station zingine kubwa kubwa nakuambia saa hii watu wataanza kubebetwa kubebetwa.
Hii kitu ulikuwa unasema ya Senior Dave, sijui ni Senior Dave.
Hii serikali inakaa kujidai hapa. Nakwambia wale watu wa IPOA mimi kwanza. Kwanza ile watu ya IPOA mimi ndio sijawaona vizuri. Hey.
Wacha niwaambie. Wacha nikuambie ndugu yangu. Hii kitu kumbe ilikuwa serious hivi.
Hiki tulikuwa serious bwana. Unajua wale majamaa, wacha kwanza nikwambie wewe. Wale jamaa wa IPOA walikuwa wanajidai wao sasa ndio wenye kujua. Manake Senior Dave si mtu mwenye ajielewi. Wewe bwana umetoroka? Haya sawa, nenda vizuri, hata nguo yako inafanana ndizi. Watu wangu niwaambie, Senior Dave si mtu mwenye kichwa yake haifanyi kazi vizuri. Senior Dave anajua kile kitu ambacho anafanya. Senior Dave is very right katika kile kitu ambacho anakifanya. But wale watu ambao wanamkoroga Senior Dave ni hao majamaa wa IPOA. Manake yeye ataenda mpaka IPOA awaambie apatiwe afisa mwenye atamsaidia katika kazi yake. Hata wewe by the way, wacha nikuulize. Tuchukulie kwa mfano umeenda kwa ofisi ya IPOA ama tuchukulie kwa police station mahali popote pale mahali ulipo. Alafu ukawaelezea shida yako, oh, shida yangu iko hivi, oh, wengine wakasema, oh, bibi yangu ananipiga usiku, sijui hatuelewani. Ukaeleza shida yako ikaisha. Ilipoisha, huyo mwenye ulikuwa unaeleza shida yako anakuambia wacha nikuunganishe na askari fulani ambaye yuko kwa field, yeye ndiye atakusaidia hayo mambo yako yote. Utakataa? Uwezi. Utaenda. Lakini sasa unakuja kugundua kumbe before wewe ufike hapo kwa hiyo ofisi, adui wako alikuwa ashatangulia kufika. Na adui wako akasema kuna mtu fulani fulani anaweza akakuja hapa. Na akikuja mumwambie hivi na hivi na hivi na mumpatie contact ya mtu fulani. That is the same way Senior Dave anafanywa. Ndio sasa mnapata Senior Dave yeye asatoka kule roho safi, ameambiwa mtu mwenye atakusaidia ni huyu. Senior Dave hana makosa. Akishapewa huyu mtu, akikuja hapa sasa kwa ground, ndio tunakuja kupata, oi, huyu ni James wa Akinyi, oi, sijui huyu ni mtu fulani. Ndio tunashangaa kwani hizi vitu imekuwaje? Mambo yanakuwaje? Mbona hii Kenya inakuwa hivi? For sure by the my people, nikwambie hii Kenya yetu, mimi hata ninapoona Senior Dave akichanganyikiwa njia kama hiyo, wanapomchanganya na kumkoroga Senior Dave njia kama hiyo, mimi huwa ninasema ni kitu ambacho tumezoea hii Kenya yetu. Tumezoea tu. We have been used to. Unaona hata huyu jamaa anataka kukuwekea hapo. Anasema yani IPOA. Unajua haya mambo ya Senior Dave na hii mambo ya IPOA yanafaa yapelekwe sasa. Wacha hii venye yanazungumziwa hapa. Yanafaa yaende mpaka to big medias. Siweza kuyasikia. Wacha hii ya Radio 47. Yaende mpaka yafike kwa Citizen TV. Ndio sasa ikuja kugundulika hata IPOA haifanyi kazi vile inastahili kufanywa.
Inafanya kazi ikiwa inaegemea sijui upande gani. We, juzi nilikuwa naangalia eti Kenya tumekuwa ranked namba ngapi kwa, yani zile vitu ministries venye zimekuwa ranked, ni ile ministry ni gani ile yenye inakuranga hongo zaidi kuliko ingine. Mimi nilishangaa. Police by the way, they are topping up. Police wanatangulia sana. That is why mimi nilikuwa namwambia Senior Dave, I don't believe on these people ambao wanakuja eti I'm the office of the police, have come sijui from which and which police station, have come to help you, nimefanya hivi. That is nonsense. Ni watu ambao watatupeleka tu hivi, wanapeleka wanapeleka wanapeleka, mwishowe piu kunaisha. By the way, my people, Kenya is rotting. Kenya inaoza. Kuna sehemu zingine hata unajua sometimes unaangalia hivi mpaka unasema, ai, is this Kenya we know? Ni ile Kenya yenye tunaishi ndani, lakini yale mambo yanayofanyika unaweza ukashuhudia hivi mpaka ukasema haya mambo ni kudanganywa, ninadanganywa ama ni ukweli? Lakini ukakuja kugundua kweli it's something which is there, ni kitu ambayo inafanyika, lakini ukielezwa hivi unaweza ukasikia kama ni ndoto. It's not a dream, my people. It is not a dream. It's something that is happening in this country. Hata ukiangalia mambo ya maandamano, mambo ya mauaji vile yanafanyika, mambo ya abductions venye zinafanyika, hizo zenyewe zinaweza zikakwambia kweli, whatever thing that is happening kwa Senior Dave, it is like that, and serikali inahusika. Serikali iko na mkono wake hapo ndani. Unajua sometimes nakumbuka hivyo, manake kuna watu wengine walikuwa wanauliza eti sasa kwa nini serikali ya Kenya mbona imenyamaza hivi? By the way, watu wangu, serikali ya Kenya itaongea vipi? Unatakaje iongee? Na hiyo hiyo yenyewe ndio labda ichukuliwe ICC sasa. Labda hii serikali yote nao watu wako hapo wapelekwe ICC. Manake sasa nani atapeleka mwingine polisi? OCPD ndiye atapeleka OCS polisi. OCPD ndiye atachukua jamaa wa IPOA polisi. Mimi ninataka nipate IPOA yule mwenye niliona juzi kwa ile kesi. Kuna yule askari mwenye alishoot jamaa kwa maandamano. Kuna yule IPOA mwenye alienda kwa court. Mimi napenda sana, nataka kutafuta huyo jamaa. Yule jamaa ndiye alinipendeza kabisa. Alinifurahisha kabisa, niwaambie ukweli. Alienda huko kwa court na akasema kweli, I want to defend kitu ambacho ni ukweli na chenye kimenileta hapa ni ukweli. Haya, jamaa yule wa polisi alikuwa amekataa kabisa, amesema mimi sikuua na mimi sikuhusika, hata maandamano sikuenda. Hey, kile nilifurahia yule askari akakuja na TV kubwa akamwekea. Yaani TV inawekwa hivi mpaka ina pause. Anaambiwa huyu ni nani? Bado jamaa wa polisi anasema huyo si mimi. Sikuwa kwa maandamano. Anaambiwa kwani hii sura ni ya nani? Eti hapana, si mimi. Haya sawa, angalia. Huyu jamaa mwenye ameshoot huyu ni nani huyu? Anasema si mimi. Amwambia hebu gusa kwa upande wako wa hapa kwa masafu yako hapa, inaitwaje masafu hii? Hapo si kuna kitu umemea hivi, hebu kiguse usikie. Na si unaona kwa kamera inaonyesha hiyo mtu kabisa ni huyo polisi, sura ni yake, mambo ni yake, mpaka kuna kakitu amemea hapa, anaambiwa hebu gusa, si ni wewe? Anagusa hiyo kitu hivi, alafu anakana, si mimi. We, polisi yani aliamua kukana, akakana si mimi, mpaka yeye mwenyewe akajikana. Ai, my people, kuna watu wengine unaangalia mpaka unashangaa, hawa na wao walizaliwa ama walianguliwa? Unajua kuna uwezekano tukawa tunasema eti labda hawa watu sijui nini nini, bado ukapata mtu hakusaliwa, yeye alianguliwa kama vifaranga.
Alianguliwa. Manake mtu mpaka anafika to a point ya kujikana mwenyewe. So hata kuna uwezekano hii mambo ya OCS anaweza akapelekwa kwa koti, alafu akajikana akasema huyo si mimi, hata akaletewa hizi video every evidence, lakini bado akasema hiyo sura si yangu, na ni yeye. Ai, hii Kenya kweli, mnyonge hana haki, mnyonge hana haki, mnyonge anakanyagiliwa tu njia yoyote ile, hana haki. Ndio manake imekuwa ni vigumu hii mambo ya Senior Dave. Manake people who are involved ni watu ambao wanafaa kusaidia, lakini wao ndio sasa washukiwa. Hey! Ndio manake mimi ninawaambianga watu wangu ni maombi tu tumwekee Senior Dave. Manake Mungu anaweza akatenda hata yale mambo ambayo tunaona ni kama hayawezekani yakawezekana. Mungu anaweza akafanya hata huyo Bravo mwenye anasumbua kama kweli Senior Dave alimspare hakumua. Haya, upande ule mwingine serikali nayo iko pamoja na yeye pamba tu pamba, OCS na yeye ni kimoja, hutaweza kumstaki. Hata akiwekwa ndani ni wiki moja tena anakuja. Tunaweza kumwombea Mungu, Mungu akateremsha hata radi kutoka juu ikapiga yeye na huyo jamaa akaisha. Hiyo sasa kesi mtaenda kustaki nani? Mtaenda kustaki radi? Haiwezekani. That is why I'm telling you my people, let's pray for Senior Dave. Manake hii mzigo na hii msalaba yenye amebeba ni Mungu tu. Mungu awabariki watu wangu. Tukutane on the next video. I'm coming with more updates.